Shuhuda za matendo makuu ya Mungu.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwanza kipekee kabisa nina mengi ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwanza naanzia kuhusu mama yangu. Mama yangu alikuwa anaumwa sana. Yaani sana. Kwa mfano ukienda kumuona leo utasema anaumwa, lakini kwangu mama yangu kashapona, ni mzima.
Amen.
Mama alikuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Pressure inashuka mpaka inafika 40, ya chini nasoma 40 ambako inabidi kiafya iwe normal 65. Kwa hiyo mama kule akawa ametibiwa hospitali ya Musoma, akawa analazwa, mwili wote maumivu, hakuna unafuu. Lakini ndani ya nafsi yangu nilikuwa natamani mama aje da. Nikasema Mungu, naomba basi mama aje da. Yaani nilikuwa naamini mama akija tu kwa atapona. Watu wa Musoma walishindwa, wakampa referral, wakamtoa na ambulance kutoka Musoma hadi Mwanza. Walipofika Mwanza akawa amelala siku moja Mwanza, kesho yake akaondoka na ndege kuja airport. Tukampokea Jumamosi saa 8 usiku na ambulance kwenda hospitalini. Yaani nilipomwona mama kuanzia ile saa 8 saa 9 nilishindwa kuongea. Unajua mtu akiwa mbali unaelezewa hali yake, wanakuambia yuko vizuri, wanakutia moyo, lakini ukimwona mgonjwa ndo unapata majibu uliokuwa unajiuliza. Nilishindwa kuongea kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Mwisho wa siku akasema, akaambia, wewe mbona mama yuko vizuri? Kwa mara ya kwanza niomba Mungu, nikamwambia Mungu, yamkini mama kuna sehemu alikosea, lakini kumbuka utumishi wangu. Kwa mara ya kwanza namuomba Mungu, kumbuka utumishi wangu, kumbuka sadaka zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama yangu alichukua na ambulance hiyo saa 8 tukaenda hospitalini, akalazwa pale. Kwa hiyo Pasaka mimi nilikuta hospitalini. Nashukuru sana baba na wengine walikuja kumuona, nashukuru sana. Baba akawa yaani mama alipofika siku hiyo siku tunaenda airport, tukamwambia baby chukua mafuta na kikombe tukoroge uji. Tukaenda na kile kikombe. Na huo uji ndio kunywa usiku, nilikuwa na mpaka na yale mafuta ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba alifika, yani baba alipofika mama alichangamka. Baba alifika akamwombea mama akasema, kwa nikiondoka hapa na maumivu yote yamekwisha, na kesho yako utaanza kula. Ndio ilivyokuwa hivyo hivyo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake mama maumivu yote yalikwisha, na kesho yake asubuhi akanywa uji vikombe viwili, wakati hata kula kunywa huo uji ilikuwa ni changamoto. Akanywa uji. Kesho yake tena mama akaanza kuendelea vizuri, akaanza nipeni chakula kidogo tunamtengenezea, lakini uji ndiye alikuwa anafanyaje? Anapenda sana. Na wana kanisa nashukuru sana kwa maombezi baba. God bless you papa, umekuwa baba mwema kwangu.
Amen. Amen.
Unajua katika haya maisha yamkini kuna sehemu unasala, lakini akisha na babako akiroho ambao ukimpigia simu hata usiku anaamka kukuombea.
Amen. Yes.
Na nashukuru kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya baba. Ni mtu ambaye hata akiona nimemtafuta atarudia, Joyce mwanangu umenitafuta. Namwambia mama ataniombea. Yaani amesimama bega kwa bega na mimi. Hajawahi hata kusita wala kukataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwanza madaktari walipiga mahesabu kwa situation mama, walisema atakaa kama miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mama yake upande mwingine ashapata stroke, mkono mwingine haufanyi kazi, alafu mdomo kama unapinda. Lakini baba alipomwombea kesho yake ule mdomo kaanza kukaa vizuri. Yaani sasa hivi mama ameanza kupata ile nuru, ingawa vitu vyote tunamsaidia.
Hallelujah.
Sasa nikasema yani nishazoea kuja baadaye, nikasema hapana, kaka Musa amekuja, kaka Sam kasafiri jana. Nikamwambia kaka Musa baki naye, mimi angalau nikimbie kanisani mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mamangu anaendelea vizuri. Sasa hivi anaweza katembea mwenyewe, lakini akaa pembeni yake ili asianguke.
Hallelujah.
Wakati mwanzoni ulikuwa kila ukimgusa analia kama mtoto mdogo. Yaani hawezi kufanya kitu peke yake, lazima umsupport. Lakini sasa hivi hata ukienda washroom inabidi umemshikilia, utamsaidia kumuogesha. Lakini jinsi alivyo tofauti alivyokuwa, yaani naamini mamangu amepona, amepona.
Hallelujah. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pia napenda kushukuru katika hii madhabahu. Madhabahu nimekutana na Mungu, nimekutana na mema yangu na baraka zangu. Kuna vitu namuomba Mungu. Baba kuna siku ananiambia, Joyce mwanangu, kuna vitu vingi namuomba Mungu, lakini simamia katika utumishi wako. Yaani katika utumishi wako Ndio utapata vile vitu unavyohitaji. Kwa hiyo kitu tunachokuambia fanya kwa moyo, kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa mwaminifu. Hadi hospitali nikaa naomba, kuna jukumu nilipewa. Hadi siku madaktari wakasema, dada unaomba, ulikuwa unaingia kwa ajili ya ile rotation ya asubuhi. Nikaa nimekatisha, wakanishangaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekuwa mwaminifu katika kufanya majukumu yangu.
Amen.
Lakini katika hayo Mungu ananijibu, yani ambavyo sikutegemea. Yaani mambo yanaenda mepesi ambapo sikutarajia. Yaani Mungu wetu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna iwe jua iwe mvua, kuna vitu niliomba lakini Mungu anatenda. Na Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Asante.
Amina.
Shuhuda